Hii ni part 2. Ndugu zangu, mimi Harmonize anazidi kunishangaza. Kwa kifupi, hakuna namna ambavyo unaweza kumtetea Harmonize. Huu ni wivu. Huu ni wivu kwa sababu anamuona mwenzake anapiga hatua siku hadi siku. Ni wivu, hakuna kitu kingine zaidi ya wivu. Harmonize ana wivu wa maendeleo ambayo Diamond yuko nayo. Harmonize ni wivu unaomsumbua. Hivi labda tuseme, hebu tufanye kwa mfano labda Diamond amekosea. Kwani Diamond ndio msanii wa kwanza kuikosoa serikali? Au Diamond ndio msanii wa kwanza kusema vibaya kuhusu serikali? Wasanii wangapi wameisemea vibaya serikali au wameikosoa serikali? Harmonize ameshawahi kunyanyua kinywa chake na kuwakosoa wale wote wanaoisemea serikali mabaya? Hapa katikati serikali imepitia kipindi cha kusemwa. Wapi mmemwona Harmonize akinyanyua mdomo wake na kuzungumza? Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili timamu za kuchaji vizuri, unajua kinachomsumbua Harmonize ni nini? Ni wivu. Kwanza Harmonize amedrop, hana show. Siku hizi Harmonize amekuwa chawa wa Mzenji. Anapoenda Mzenji ndio na yeye anapoenda, akapewe hela za kamari acheze kamari. Guys, umemwona lini Diamond akizunguka zunguka kwenye event za Dar City? Umemwona lini? Umemwona lini? Hela za kumlipa Diamond hakuna. Yaani hakuna hela za kumlipa Diamond. Lakini kila kukicha yeye anazunguka, yuko kwenye project za Dar City, yuko na kina Baba Levo. This is Harmonize, umeshusha sana heshima yako. Umeshusha sana brand yako sana. Na Harmonize unazidi kushuka siku hadi siku. Hivi vitu vingine wewe viache vipite, havikuhusu. Yanasemwa mangapi kuhusu serikali? Yanasemwa mangapi kuhusu rais wetu na viongozi wetu? Lini umewahi kunyanyua kinywa chako ukakingia kifua serikali na viongozi wetu? Tangu lini? Tangu lini? Hili la Diamond ndio umeliona. Hayo mengine huko yalopita nyuma hujayaona. Wewe umeona swala la Diamond tu. Oh. Umeisha. Umeisha, afu umeisha vibaya, afu unaisha ukiwa na wivu wa hapa rohoni umeukunja wivu wa roho mbaya. Wivu wa roho mbaya huo.